Sele, leo na swali nataka nikuulize. Hivi ukiangalia kwa sura yangu hii ilivyo, ninaweza kupenda na mwanamke yote?
Kaka, kwa hiyo sura Mathayo mstari wa 12, sidhani kama utapenda.
Afadhali hata kidogo mdogo wangu unanitia faraja, kwa sababu nachoshangaa kuna mtu analeta barua ambazo sizielewi, karatasi sijui nini, yaani simuelewi. Na Yesu huyo huenda labda ni spy, ama kama sio spy, au huenda ni mtu ambaye anahitaji kufanya upelelezi katika maisha yangu. Na mimi nasema hivi, nitakuwa makini na kazi ninayoifanya.
Hivi blaza, hebu ngoja nikuulize swali. Hivi uliruhusu vipi mpaka bomu likakupiga mpaka sura ikaharibika hivi?
Sawa sawa, mambo yote sawa sawa sawa, mambo yote sawa sawa sawa, mambo yote sawa sawa sawa, mambo yote sawa.
Vipi?
Nimenigwa.
Umenigwa? Sasa dogo unanigwaje kinyonge hivyo?
Sasa nimepita pale palikuwa na masiala anavuta bangi.
Walikuwa wangapi?
Kama wanne hivi.
Walikuwa kama wanne. Sasa ndio dogo umelegea sana. Shaka mimi nataka kuwa mwanajeshi. Mwanajeshi gani alipo umelegea legea hivyo? Wewe unashinda kukimbia na simu.
Walikuwa na mapanga.
Hata kama unashinda kupiga kelele hata watu watakao kukusaidia.
Afu simu kaniagiza dada nikatoe hela.
Alikuwa amekutuma sister.
Hela.
Sema mna nini, ngoja ni track hapo chap chap tujue tunafanyaje.
Your itinerary is being recalculated. At the next intersection.
Sawa sawa, mambo yote sawa sawa sawa, mambo yote sawa sawa sawa, mambo yote sawa sawa sawa.
Mbona umepoa kinyonge?
Ah, mwanangu hapa nasikia njaa tu, yani sielewi.
Uelewe.
Wa mwanangu na njaa. Oya kuna tambo ila hapa. Ila hapa tambo tumetoka kulila mtaa wa kati kule.
Amliwachi.
Si unaujua?
Ngoja toka tulichapa toka tudaliwashi.
Eh. Tambo kali ila hapo sema nini? Tembeza ila hapo babu litakao patikana ila hapo tuje tupige pasu hapa au vipi?
Niuze babu. Baridi. Fanya hivyo.
Baridi mwanangu, aminia mjomba, sinaelewa.
Oh, sirushe.
Fanya hivyo.
Oya, sio tembeza 5,000 tugesi 3,000.
Tambo ila hapo, ila hapo. Tambo ila hapo sio kutuletea hata namba 3 tu hapo inatosha.
Subiri kwanza, naenda kuuliza shilingi ngapi hapa.
Ila hapo.
Wewe utaelewana unakuwa mteja.
Wewe ila hapo wewe utaelewana na wateja kimradi tupate hela ya maji au vipi?
Tena kuuliza hata 10,000 haina issue.
Hata buku mbili tu halina hasara.
Baridi haina noma, kimradi tupate hela ya bangi au
Umemkalili mtu aliyekuibia? Baridi lamani hapa twende tumkute.
Nyie Leimani. Nyie. Nyie huko mnaenda wapi?
Kwenda sita tusikilizie hapo tunakuja. Linda nyumba hiyo.
Your itinerary is being recalculated. At the next intersection, turn left.
Sema location mbona nasomea maeneo haya, maeneo haya. Location nasomea maeneo haya haya. Itakuwa sio mbali na hapa.
Blaza wale pale.
Wale pale.
Mdogo wangu, wewe uzuri. Siku zote ukiwa na muonekano mzuri utafanya watu waweze kukupenda katika muonekano ulionao. Ndio maana mimi niliamua kuruhusu bomu linipige na kunilipukia. Najua pia mdogo wangu ulipata shida, uliteseka, Lakini tayari nimeshakangamaa, niko fresh. Hii yote ni kwa sababu gani? Sihitaji mahusiano na mtoto wa kike wa aina yoyote, na ndio maana umeiona sura yangu sasa hivi iko hivi. Kwa hiyo sihitaji niweze kupendwa na mwanamke yoyote.
Blaza, mi kuna sometime na kulaumu. Ah, je, ungekufa? Wewe umeniacha kwenye hali gani? Nateseka na zuhura mimi. Mimi ukiniangalia hapa sina kazi yoyote. Haya, mimi ndo nateseka huko umelala. Mimi ningefanyaje?
Basi samani. Sami kakako, sijua tena kakako, sijua. Samani lakini.
Sawa sawa, mambo yote sawa sawa sawa, mambo yote sawa sawa sawa, mambo yote sawa sawa sawa, mambo yote sawa,
Ehe, dogo nimekukuta au unasemaje? Ehe, ila siku uliendaje kumwambia blaza eh? Uliendaje kumwambia blaza afu nikakwambia dogo hizo pigo zako za kuwa unaenda kumwambia blaza afu nitakuja nikuumize, umesikia wewe? Afu sijikute sana kama unanimudu, umesikia mdogo wangu, nitakuumiza. Au vipi? Sema tu gui nikuoneshe na kuumiza mdogo wangu.
Ule dogo kwani ni uongo? Wewe ndio ulimnyang'anya vile siku zake.
Oya mdogo wangu, mimi naongea naona ongea. Oya unanijibu fyongo. Unanijibu fyongo. Oya mdogo wangu. Mdogo wangu una bahati tu leo, una bahati leo, una bahati leo. Yaani siku zingine dogo ukiona ugomvi mdogo wangu, unatakiwa upite pembeni, unatakiwa upite. Alafu hiyo nisijione najirudia, umesikia dogo? Oh. Alafu hiyo mwisho. Umesikia? Tulia. Wewe. Tutaonana alafu tena nikuone hizo pigo zako dogo. Mara mwisho na kuumiza.
Wawanye.
Oa vipi hapo?
Mbona dogo jana sema mkaba simu na simu sioni, simu iko wapi? Na hapo dogo, wewe dogo sio kupiga picha na yule mwenzio.
Ah, shikumeni wewe blaza. Basi sawa basi shike yote sinema.
Kama dogo, wewe ni makini. Siku nyingine mtachoma moto. Twende.
Oya, yule ni familia maskani.
Oa hata kama familia, oa unajua ile mali tumeilaje sisi? Wewe unajua tumevuka viunzi vingapi wa mboi au unatuchukuliaje kwanza sisi?
Oya, nyewe tulieni tu babu. Kidogo natulizaje kisenge?
Oa sema nini masela? Oya, haina issue tuingieni ndani.
Tupite, hana issue. Oya baridi.
yote sawa. Walimwengu wanajiuliza vipi naendelea, wengine wamesema ni uchawi, si uchawi, siri ni moja tu.
Bwana narusha mikono vile.
Safi. Simu yako hapa taasisi. Dogo simu kwa kakabwa huko, sijui kapita wapi, amemnyang'anya simu. Ndio kwamba nimeenda kuifuata hiyo simu. Simu hapo sharudi. Sijui kwamba umemtuma nini.
Na ungerudi bila simu yangu leo ndo ungeiona sura yangu ya pili.
Ila si uliniita mwenyewe kuniagiza. Sasa mimi na wewe aga zipandi. Ah, mpaka nimeshaniuzi.
Hivi wewe ni mtoto kwa unaibiwa simu kweli wewe?
Nimeshaniuzi bana.
Kama ulikuwa hutaki kuchuma si ungeniambia?
Mimi kwenye vitu vyangu hata sitaki mchezo. Endelea hivyo hivyo.
Sasa wenyewe mnakuwa mnapandishana kila siku na mdogo wako nashangaa sijui shida nini.
Huyo yani hajidai kama ana akili nusu. Mimi siwezi nikaa namtuma afa aniletea ujinga kwenye vitu vyangu.
Sema kikubwa ni simu isharudi hiyo. Hamna kesi hapo mimi hivi.
Na leo isingerudi leo sijui mngelala wapi leo.
Siri ni moja tu, namtanguliza Mungu kwa yote. Itakuwaje aniachilie napomtafuta? Haijalishi kwenye jua ama mvua, nang'ang'ana nisimkose.
Sasa ile inabidi hapa sasa hii kamba tuishushie hapa. Ili tufunge tuweze tuifunge pale. Ndio tunanika nguo kwa sababu hapa bwana huko ni mbali sana. Unasemaje? Naomba msumari hapo. Hapo nadhani hapa itatosha hapa.
Sawa sawa, mambo yote sawa sawa sawa, mambo yote sawa sawa sawa, mambo yote sawa sawa sawa, mambo yote sawa. Zilikuwa siku zile pakafanyika kikao mchini ule, eti kuna binti moja kanasika na mume wa watu, na ni mbali na sheria, inabidi auawe kwa mawe. Yesu alipofika akawauliza wazee, ni nani kati yenu hajawahi kufanya kosa? Awe wa kwanza kutupa mawe. Wote wakatazamana na kutoka mmoja mmoja. Binti akaponeshwa sababu Yesu aliingilia. Kasema nenda zako, usitende dhambi tena. Kasema nenda zako, usitende dhambi tena. Mara kwa mara unafeli sababu Yesu hajaingilia. Mara kwa mara unafeli sababu Yesu si kipawa mbele. Akiingilia huduma lazima huduma uende. Akiingilia na Fanya kazi roho.